Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mbinu rahisi za kumwona Yesu uso kwa uso. Kumbuka wewe hapa duniani usipambane kutafuta au kuona chochote zaidi ya Yesu, kwa sababu ukiwa na Yesu una kila kitu, na maandiko yanasema kwamba pasipo mimi nyie hamwezi jambo lolote. Sasa ametupa jina lake, ametupa damu yake, ametupa system ya maisha yake. Kwa hiyo pia amejidhihirisha kwetu. Ndio maana akamwambia Filipo kwamba je, unataka kumtafuta Baba na wakati nimekuwa na nyie siku zote hizi? Lakini pia akasema hivi kwamba yeyote atakaye nitafuta kwa roho na kweli, mimi na Baba tutakuja tutengeneze makazi ndani yake. Lakini pia akasemaje? Yeyote, hakuna aliyewahi kumwona Baba ila mimi, na pasipo mimi hauwezi ukafika kwa Baba. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai ambaye amejidhihirisha kwenye utukufu wa Mungu Baba na kaja duniani kwa ajili ya ukombozi. Sasa anza kuamini hayo maneno na anza kutengeneza system, kurenew your mind, kutengeneza fikra za kuamini na kuanza kumuona uso kwa uso. Sasa ili umuone uso kwa uso, anza kutembea kwa imani. Imani ya kazi alizozifanya na imani juu ya yeye mwenyewe. Maana maandiko amesema atakayeniamini mimi na kuamini kazi nilizozifanya, ina maana ataweza kufanya kubwa zaidi. Sasa huwezi ukafanya kazi kubwa zaidi bila yeye kuwepo kwenye maisha yako na kuonekana. Lakini kitu cha pili, lazima ubatizwe na kuokoka. Ubatizwe kwa moto, kwa maji na kwa Roho. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba Yohana akasemaje, mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye atawabatiza kwa maji, kwa Roho na kwa moto. Lakini kitu cha tatu, upendo. Tengeneza kuwa ni upendo, kwa sababu akasemaje kwamba nyie mkiwa na upendo, moja kwa moja watu watawajua kwamba nyie ni wanafunzi wangu, kwa sababu kitu pekee ambacho tunakiona kilichomwangusha shetani ni upendo. Ndio maana maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila muaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini pia tunaona kwenye maandiko, tunaona kabisa Yesu akasemaje kwamba ni upendo wa namna gani mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Lakini kitu cha nne ni rehema. Jifunze kuomba rehema na kumlilia pale unapokosea na kuwa tayari kuacha yale mabaya uliyoyatenda, kwa sababu kuomba rehema haikusaidii chochote kama hautobadilika. Wengi tunapotenda dhambi tunamlilia Mungu, tunaomba atusamehe, lakini hatuko tayari kuacha vile vitendo. Tusipoviacha, ina maana hatupati yale matokeo juu ya rehema ile tuliyoiomba. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia usipowasamehe wao makosa yao, na wewe Baba yenu wa mbinguni hatatusamehe. Lakini kitu cha sita ni kumwombea adui na kumbariki anayekulaani. Hiyo ni system usiyotakiwa kuiacha. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, anakuambia waombee maadui na kuwabariki wanaowaudhi. Sasa mimi nataka niwaambie watu wengi, Wakristo wengi hatuwezi hicho kitu. Ndio maana tunateseka na wachawi, ndio maana tunashindwa na giza. Sasa kumbuka, Mungu mwenyewe alimshinda shetani kwa upendo. Kwa kupenda ulimwengu akajitoa, akamtoa mwanawe wa pekee. Sasa wewe unashindwa kuwapenda maadui na kuwa tayari kuwasamehe. Sasa usipofanya hivyo unajichelewesha mwenyewe. Lakini unapowapenda ukawaombea, moja kwa moja utabarikiwa, moja kwa moja utalindwa, moja kwa moja utakuwa mkamilifu mbele za Mungu. Kwa Mungu ataingilia vita hiyo na kukutetea. Lakini ukiwachukia, ina maana umetumia kanuni za shetani kupigana vita ya Mungu. Ina maana hapo unajichimbia kaburi kwa ajili ya maangamizi yako mwenyewe. Lakini kitu cha saba ni kufuata sheria yake. Sheria za Yesu Kristo ni mbili tu. Amekwambia mpende Mungu kwa moyo, akili, fahamu na mawazo yako yote, kwa sababu ukimpenda Mungu huwezi ukazini, ukimpenda Mungu huwezi ukaiba, Ukimpenda Mungu huwezi ukasema uongo. Ukimpenda Mungu huwezi ukatamani mali ya mtu mwingine. Ukimpenda mtu Mungu, ina maana utaacha dhambi zote na kufata zile amri 10 za Mungu. Lakini pia anakuambia mpende jirani yako kama nafsi. Mungu akasemaje kwamba huwezi ukampenda Mungu asiyeonekana na unamchukia mtu anayeonekana? Huo sio upendo na hakuna kitu kama hicho. Ukiona wewe haumpendi jirani yako, haumpendi adui yako, haumpendi ndugu yako, ndugu, usije ukadanganya kwamba unampenda Mungu, kwa sababu Mungu anadhihirika kwenye upendo wa mtu wako wa karibu. Sasa Mungu anaangalia nia yako. Je, unampenda kinafiki au umemaanisha? Je, unampenda kweli au unadanganya? Sasa huwezi ukamdanganya Mungu. Mwanadamu utamdanganya, lakini matendo yako Mungu anayajua. Moyo wako Mungu anaujua. Fikra zako Mungu anazijua. Kwa hiyo kwa vyovyote vile unavyotaka kubadilika, usibadilike kwa ajili ya wanadamu wakuone, au usibadilike kwa ajili ya kuwafurahisha wanadamu, kwa sababu kumfurahisha mwanadamu hautokusaidia chochote, ila ukipambana kumfurahisha Mungu utakuwa salama. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.